Ado Shaibu, Ado Shaibu, Ado Shaibu, Mheshimiwa mbunge Ado Shaibu, Ado Shaibu, Ado Shaibu, nakuita mara sita, nakuita mara sita kijana Ado Shaibu, nakuita mara sita kwa sababu nimeona unajaribu kwenye peji yako kumshambulia waziri mkuu baada ya waziri mkuu kutoa kauli ambayo inaenda kuliponya taifa. Kiongozi ambaye ameweza kusema kweli na kweli itamweka huru. Kiongozi ambaye amesema masuala ya utekaji yanafanywa kimkakati na watu wabaya wa taifa la Tanzania. Ado Shaibu, naomba nikukumbushe chama ulichopo, ungekuwa kingine nisingesema. Chama ulichopo ACT Wazalendo ni zao la kitu kinaitwa utekaji. Ado Shaibu, ACT Wazalendo imeundwa kwa sababu ya kupinga mambo manne. Jambo la kwanza, utekaji. Chadema walianzisha mikakati ya utekaji ili kuisingizia serikali ya CCM. Ndio ACT ilianzishwa, na tulienda kuianzisha sehemu moja, ukumbi unaitwa Adema pale Morogoro, yani chuo cha TANESCO, so chuo cha Kiislamu sasa hivi, maana TANESCO iliipa Waislamu, chuo cha Kiislamu opposite kuna ukumbi unaita Adema. Ndio tulianzisha chama cha ACT Wazalendo. Tulikaa siku 7 tukaumiza kichwa mpaka mwezi, tukaunda chama cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo ilikuwa ni kwa sababu ya kupinga utekaji. Mengine ni hayo viti maalum, uchaguzi wa kidini na ukanda, achana nayo. Mimi nataka nizungumze tu masuala ya utekaji. Ado Shaibu, mwaka 2000 baada ya 2010 baada ya Chadema kufanya vizuri kwenye uchaguzi, waliamua mwaka 2011 kuanzisha kitu cha siri cha utekaji, kuhakikisha kwamba hicho kitu anakijua mwenyekiti na makamu mwenyekiti na viongozi wengine, kasoro katibu mkuu. Kwa kweli na hilo nalitoa. Wakasema lazima waanze kuteka watu maarufu ili waisingizie serikali ya sisi. Wakaanza kuteka, wakateka, wakateka. Baadaye tukaanza kuona watu huko Kibiti teka, mara wanapi tena. Nikwambie sasa, Dr. Slaa yupo bado, alishuhudia bomu linapigwa kwenye gari, akaachwa kwenye gari la ngazi peke yake. Chadema walipiga bomu hilo ili kuisingizia serikali. Walitoka kuua viongozi wa CCM, wajumbe wa wenye viti wa serikali ya mitaa, wenye viti wa CCM wa matawi, lakini walivyoona haina hiti wakaamua kuondoka kwa kuua viongozi wao ili tu wasingizie serikali ya CCM. Ndio maana nikamuuliza jamaa mmoja alinipigia simu leo, nawapongeza marafiki zangu, nimemuuliza swali moja, iwapo leo nani mropokaji? Nimemuuliza, akaniambia mropokaji wa kwanza anaitwa Mwabukusi. Nikamwambia ikitokea bahati mbaya Mwabukusi ikatokea mtu kamteka, ukiamka asubuhi, yani Chadema wakamteka, wewe ukiamka asubuhi kuta Mwabukusi anatoka damu, utajua ni nani amemteka? Akasema nitajua ni serikali ya CCM. Nikasema na ndio mkakati wao waliuanzisha mwaka 2011 12 kuteka watu maarufu, kuteka watu ndani yao ili ionekane ni serikali ya CCM. Kwa hiyo Ado Shaibu, wewe umeshakuwa mbunge ndugu yangu, elewa iko chama ulichopo, hicho chama ulichopo lengo lake lilikuwa ni kupinga utekaji ambao unafanywa na chama cha Chadema. Hatukuwa tunasubiri mtu atakayeondoa ili Pandora. Nani ametokea? Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba amesema ukweli na tunampongeza. Kwa hiyo Ado Shaibu, jua chama ulichopo sio tu kuzungumza, usiongee kwa sababu una uwezo wa kuzungumza. Nakupa onyo na nakwambia, elewa chama chako ulichopo lengo lake lilikuwa ni kupinga utekaji. Kwa hiyo usiongeongee tu ili wakufurahishe watu, watu hawakufurahii hata kidogo. Kwa hiyo Ado Shaibu, bado kijana mdogo, una malengo makubwa kwenye siasa. Ninakuomba, sio kila kitu unakurupukia, lazima uhakikishe unafanya kazi zako kwa usahihi. Kama hujui, uliza waliopo, kwa sababu hata kilio cha Zitto Kabwe kuhusu masuala ya utekaji ilikuwa ni kilio kwa viongozi wenzake wa Chadema kuacha kuteka watu, na alisema Chacha Wangwe died, yeye hawezi kufa.
Alisema Zitto Zuberi. Nimetumiwa ujumbe na rafiki yangu, hebu nikasema ni usome na Watanzania wausikie ili waone na watafakari taifa lao. Akauliza, nawauliza waandishi wa habari na wanaharakati uchwara nchini, je, mmeona huyu Larry Madowo mwandishi wa habari wa CNN toka Kenya aliyehusika kuchochea jaribio la mapinduzi nchini Tanzania akitumia chombo chake cha CNN na ushawishi wake? Je, ameposti au ametoa kauli yoyote kwa machafuko na mauaji yanayotokea kwao Kenya? Habari za kwao Kenya anazipita kama anaaga maiti vile. Tumia ujumbe. CNN ni kama imejizima data, haitangazi chochote kinachoisibu Kenya. Yote ni kwa kuwa huyo Madowo amejizima data. Je, mmeona viongozi wa Chadema, John Heche, John Mnyika au kiongozi yoyote wa ngazi yoyote ameposti au ametoa kauli yoyote juu ya maandamano ya Kenya? Je, mmeona wanaharakati uchwara Maria Sarungi, Mange Kimambi, Hilda Newton, Twaha Mwaipaya, Sativa Msabaha, John Pambalu na wengine wengi? Hapo amini kwamba ni vibaraka walio tayari kutumiwa na mtu yoyote kuliingiza taifa la Tanzania katika machafuko ili mwanadamu waahidiwe pesa na madaraka bila kujua anayeahidiwa atanufaika nini. Naendelea. Hawa wote walioshiriki kuchochea jaribio la mapinduzi la tarehe 29 Oktoba 2025 lililopelekea mauaji ya Watanzania 518. Je, Watanzania mmejifunza nini juu ya Madowo kutopost chochote wala kuzungumza chochote kwa masaibu ya Kenya? Taifa kwanza, kila mtu ulinda taifa lake. Naendelea. Haijalishi nani una ugomvi na nani, lakini linapofika suala la nchi yako dhidi ya mashambulizi toka nje, basi simama na taifa lako. Huyu mhalifu wa Kenya leo kasimama na nchi yake, hataki kuishambulia kama anavyoishambulia Tanzania, akitumia TV za kimataifa ya CCM kutengeneza makala na kila CNN na kila aina, ikiwemo picha feki za satellite, akisema kuna makaburi ya halaiki Ununio. Huyo ni mmoja wa watu hatari kwa usalama wa Tanzania leo na hata milele. Huyo ni rafiki yangu ameniandikia. Kwa hiyo ujumbe wangu ni nini kwa Watanzania leo? Mkenya kuna machafuko kwao tunayashuhudia, lakini hazungumzi chochote. Wakina Martha Karua, wakina nani, wote wamenyamaza kimya, lakini Watanzania ambao wanasaidiana na unajua wale Wakenya wanatuona mazuzu kwa sababu haiwezekani yule Larry Madowo anayeona Matanzania makina Pambalu mazuzu, Larry Madowo anayeona makina Hilda Newton mazuzu, Larry Madowo anayeona makina Maria Sarungi mazuzu, japo Maria Sarungi sawa sio Mtanzania. Larry Madowo anayaona makina Mange Kimambi, makina yule malaya mchafu Lecho Dangwa anayaona ni mazuzu. Larry Madowo anamuona Pambalu aliyokuwa mwenyekiti wa Bavicha zuzu. Larry Madowo anamuona Twaha Mwaipaya zuzu. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, leo machafuko yetu yametengenezwa na watu wa Kenya, lakini na Watanzania mazuzu wakaingia kuonyesha kwamba nchi yao ina machafuko. Hiyo ni hatari sana. Nilikuwa natoa ujumbe wa rafiki yangu, nikaona tushare. Ni jamaa anatoka nchi za nje kidogo, rafiki yangu kutoka Australia, nikasema tushare ili Watanzania waelewe. Asanteni sana.